Tumekutana pia na wadau wa uchakataji wa samaki na wenye viwanda. Tumekutana nao, tumewasikiliza changamoto wanazokabiliana nazo ni mbili kubwa. Moja, wamesema wanapata upungufu wa malighafi, yaani samaki, kuja kwenye viwanda vyao kwa sababu samaki sasa wamepata soko kwa walaji wa nje ya viwanda. Lakini tatizo lingine walilolitaja ni tozo na kodi mbalimbali wanazotozwa na mamlaka mbalimbali za kiserikali. Tumezungumza nao, tumejadili baadhi ya tozo na kodi ambazo wanatozwa. Tutaangalia ni kwa namna gani tutaona zipunguzwe au zingine ziondolewe ili kuwapunguzia mzigo. Lakini juu ya swala lile la kupungukiwa malighafi, wizara sasa hivi tuko na mkakati maalum. Moja ni huu wa kuondokana kabisa na uvuvi haramu ambao utasababisha samaki wawe wengi ndani ya ziwa letu. Lakini namba mbili, tunaweka nguvu kwenye uvuvi wa mabwawa na vizimba ili kuzalisha samaki wengi kwenye hayo maeneo, na samaki hao sasa waweze kukidhi uhitaji wa samaki kwa Watanzania ambao wanakula kila mmoja kwenye familia yake au Mtanzania mmoja mmoja, na hivyo sasa kuacha samaki wengi wanaotoka kwenye maji mengi haya waweze kwenda kuuzwa viwandani. Kwa hiyo kimsingi tumejadili hizo changamoto zao mbili, lakini pia nimewataka kwamba wao waendelee pia kuangalia, kwa sababu tuko kwenye ushindani wa soko, ni soko huria. Kwa hiyo na bei ya bidhaa inapangwa na soko lenyewe, na wenyewe waangalie kwa upande wao kama kuna vitu ambavyo wanaweza kuvirekebisha ili kuongeza bei wanayoweza kununua kutoka kwa mvuvi, ili kwamba waweze kuongeza malighafi kwenye viwanda vyao.